Kwingineko, muungano wa Kenya Kwanza umeahidi mikopo ya riba ya chini kwa wafanyabiashara wadogo ili kukabili suala la ukosefu wa ajira na kuongeza kiwango cha ushuru unaokusanywa nchini. Mgombea mwenza na naibu rais William Ruto kwenye muungano wa Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua, na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wakiendeleza kampeni za kumpigia debe kinara wao.
Hii leo ilikuwa ni zamu ya kaunti za Kericho na Bomet kuwa mwenyeji wa vikao vya kuzungumzia masuala ya uchumi vinavyoandaliwa na kikosi cha Kenya Kwanza, huku naibu rais William Ruto akishughulika na majukumu ya kamati kuu ya bajeti na hazina. Mgombea mwenza wake katika mchuano wa urais Rigathi Gachagua alishika usukani kaunti ya Kericho, huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi akiwa kaunti ya Bomet. Vikao hivyo viwili vya masuala ya uchumi vikitoa ahadi chungu nzima kwa wenyeji wa kaunti hizo, ikiwemo kubuniwa kwa hazina ya shilingi bilioni 150 kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo mashinani kujikimu.
The Hustler Fund hiyo ya 150 and 50 billion itaweza kukupea mkopo yenye ukikopa 100,000 mwaka moja utalipa interest ya 5,000 peke yake.
Na haitaishia hapo. Kila miezi 6 tutarudi hapa hapa kuangalia hiyo kitabu, ile maneno tulisema tutafanya, tumefanya ama hatujafanya. Nyinyi mtupatie marks, sababu tunaongoza, tunaomba contract ya miaka 5 peke yake. Si nyinyi ndio mtatupiga kalamu?
Ipo pia ahadi ya bima ya afya kwa wote kufikia mwishoni mwa mwaka huu, kushughulikia swala la deni la kitaifa na kupunguza kiwango cha ushuru kinachotozwa bidhaa zinazotumika kila siku.
Hiyo personal accident cover, wakati umeumia ukiwa rider ama passenger wa bodaboda, ile pesa unapata kwa kila siku insurance itakuwa ikikulipa ukiwa kwa kitanda hospitali ama nyumbani kama ufanyi kazi.
Wametuweka kwa kona mbaya, madeni mazito, taxes ndio hizo, mambo mengi ambazo serikali ya Kenya Kwanza lazima itatatua. Watu wanaumia katika Kenya hii.
Tunaomba contract ya miaka 5 peke yake. 5 years. Na hiyo contract tukitimiza yale tumekubaliana, you renew that contract for 5 years. If we don't do vile tukubaliana, you terminate that contract and look for other people wakuja kufanya vile mnataka. Sio iko vizuri? Hii maneno ya miaka 10 10 hiyo ilikuwa ni uongo na hatutaki maneno ya uongo. Wacha tukuwe na contract ya miaka ngapi? Which is renewable, si ndio?
Ingawa kaunti za Kericho na Bomet ni ngome ya naibu rais kisiasa, mashindano ya nyadhifa za ubunge na ugavana yameibuka. Gavana wa Bomet Hillary Barchok akikabiliana na kinara wa chama cha mashinani Isaac Ruto anayelenga kuutoa tena ugavana baada ya kubwagwa mwaka 2017. Francis Gachuri, Runinga.